Wanazuoni wengine nasema hapa faatuhum nasibahum, muwape yale mulokubaliana yote, kule kupendana, kusaidiana, kuhafidhiana, kila kitu, lakini hakuna kurithiana. Allah subhanahu wa ta'ala, kurithiana ni wazazi wako na jamaa zako, ama ni wewe utawarithi wazazi wako na jamaa zako, ama ni wao watakurithi, ama ni wewe utawarithi. Hawa wenye kwamba mmekubaliana, hawa waliotoka Maka kuja Madina, na wewe mtu wa Madina Ansari ikiwa na jamaa zako, usimpe huyu. Wale ndio muhimu zaidi hasa. Lakini wanasema hapa hapa faatuhum nasibahum, wape. Wanazuoni wanasema una haki wewe huyo ndugu yako ama yoyote kumpa thuluth ya mali yako. Wewe thuluth ya mali yako unaweza kufanya wasia, nipewe, apewe mtu fulani. Hata hali ya mauti, ikiwa umepata maradhi, wewe mgonjwa taabani, maradhi haya daktari akamwambia wewe yawezekana kwamba utakufa kwa haya maradhi, ni kansa ama mengine. Sasa huwezi kusema mimi mali yangu yote atakaa niyapeleke msikitini. Hakuna tena. Ukishafika wewe kwamba umepata maradhi sasa, maradhi hayo hutarajiwa kufa kwako, wewe una thuluth peke yake, athad. Mali ya kigawanywa mahali patatu, mahali pamoja peke yake ndio unaweza kutoa. Ukiwa zaidi ya hapo, mpaka hawa watoto wako sasa, mali yatakuwa sasa yameanza kuwa ni yao, wewe kuondoka kwako watakuwa wameshachukua. Sasa ukitaka zaidi hapo, mpaka wapasishe thuluth. Sasa ndio hapa wameambia ukitaka kuwapa wale ambayo muna mfungamano mzuri, kuna ahadi baina yenu nyinyi na wao, basi muwafanyie wasia, muwape na wao kupata, lakini through wasia, sio kwamba mtarithiana, mmekubaliana, ni mikataba, mmekubaliana kwamba mimi nikifa nitakurithi, utanirithi, na wewe ukifa mimi. Hayo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuteremsha hii ni aya akasema wenye kurithi zaidi ni wale ulul arham. Allah subhanahu wa ta'ala akasema inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida,